Mama, hilo haina shida. Nitajaribu kwenda kuongea na Martini, kama atakubali kuniongezea basi sawa, maana mimi kwenye akiba yangu nina kama 100,000 tu.
Lakini mwanangu Martini anaga shida. Mkwe wangu huyo anaga shida kabisa kwa hilo.
Kwani hiyo hela yenyewe inahitajika lini?
Hela yenyewe inahitajika wakati wote kuanzia sasa. Si unajua mdogo wako akiwa na laki. Ali, hani, ni hela hela. Yaani hapa situlii nakwambia ni hela hela. Yaani sina amani na hiyo hela.
Sawa mama, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi hata sio mkaaji hapa, narudi zangu kwangu.
Nenda shoga yangu, sikuka tukaikosa paka na hiyo hela.
Nisije nikaachika bure.
Nenda mwanangu. Nenda mwanangu.
Oliva mwenyewe haja.
Oliva naye huyu. Bahati na yeye.
Dada wao.
Jamani.
Shikamoo dada.
Mama, kwa uzururaji.
Karibu, mbona mapema hivyo? Kawaida tu baadaye unataka kunichomesha kwa mama hapa.
Bana, mimi naenda kwangu. Maana nimekaa hapa hata umechelewa.
Jamani, ndio mapema hivyo?
Ndio ndoa hiyo.
Dada, hata kulala kwenu mara moja.
Nalinda mume mdogo wangu kwa elimu jamani.
Haya, karibu tena.
Mwacha aende kwake.
Utaka nyumbani kesho ule mwanangu. Za nyumbani huko.
Asante mama, za huko nyumbani ni nzuri. Habari za hapa nyumbani?
Za hapa kwa kweli tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Na jana mke wako alikuwepo hapa.
Ah, kumbe alikuja. Aliniambia na ujumbe aliotoka nao huko aliniambia. Nadhani nitatekeleza kufikia leo jioni nitakuwa nishakamilisha.
Atakuja nao mke wako au?
Ah, mimi nafikiri aje achukue tu Oliver. Na Oliver, wewe unakuja basi kututembelea.
Kesho.
Siku hizi umekuwa mvivu kweli yani. Dada yako anakuwa mkiwa hana wa kuongea naye.
Mbona mimi nakuja mara kwa mara? Juzi kati tu hapa nilikuwa huko hivi. Sema wewe mara nyingi uko kijobu nini ndio maana.
Sasa unakuja tu mara moja na kuondoka shemeji kweli, eh? Si unakaa unalala hata siku moja au mbili hivi unamsaidia saidia na vikazi hapo dada yako.
Basi poa, kwa kuwa umeniambia usijali, utaniona kila siku hadi utanichoka.
Kweli eh? Siwezi kukuchoka bwana.
Yaani huyu ni mvivu kutembea mwanangu.
Yaani
Yaani yeye mpe tu kuangalia season hapa kishaweka season. Yaani huwezi kumtoa hapa.
mara moja moja unamzimia umeme, unamwambia luku imeisha.
Kwa kweli hapo ataniweza.
Au sio? Sawa mama, mimi naona niwaache. Shem, baki salama.
Eshe. Haya poa, nao ufike salama.
Haya.
Bye.
Msalimie mkeo.
Haya.
Atakusindikize bwana.
Au sio?
Haya poa.
Bwana Martin, kuna ile issue ambayo nilikuambia ya kuhusu mgodini. Ila tatizo lako wewe ndugu yangu, huwa unakuwa mzito sometimes.
Sio kama mimi nakuwa mzito, ila wewe unatakiwa unipe mustakabali kamili.
Mustakabali mimi nafikiri vifaa tunavyo. Kwa hiyo na kuhusu wateja pia wapo, mafundi ndio hamna.
Ina maana tukienda huko tunaweza tukachukua kama muda gani?
Kule nafikiri tunaweza tunakaa kama mwezi mmoja.
Mwezi mmoja?
Ndio. Martin, unaonekana kama kuna kitu unafikiria.
I say mwezi mmoja mimi naona kwangu haiwezekani. Siwezi kwenda kukaa mbali na familia yangu mwezi mzima. Siwezi.
Lakini kumbuka kwamba kule tunakwenda kwa ajili ya kutafuta fedha.
I say nimekuambia siwezi. Kama ni kwenda wewe tafuta mtu mwingine.
Siwezi kwenda tena.
Yaani unamaanisha unadiriki kutosa kiasi cha takribani karibia milioni na ushee kwa sababu ya familia?
Hayo ndo maamuzi yangu. Sawa. Siwezi kwenda kaa mbali na familia yangu mwezi mzima sipo, hapana, siwezi, yani siwezi. Wewe tafuta mtu mwingine uende naye, mimi hapana. Kama ni kazi nitafanya za hapa hapa. Nadhani umenielewa.
Anyway, mi nafikiri sikulazimishi, na kwa sababu kila mtu na mtazamo wake, na huo ndio mtazamo wako. Kwa hiyo sawa, haina shida.
Irene, njoo. Unaenda?
Naenda dukani kununua kiberiti.
Ah, kiberiti. Nipe nipate mwenyewe.
Hapana mume wangu, nitaenda mwenyewe kwa sababu naenda kumlipa Mangi hela yake nilichukua stili waya asubuhi.
Aliyekwambia ukope nani? Sisha ukataza kukopa dukani wewe. Mnakopeshana alafu baadaye mlipane, si ndio?
Hapana mume wangu, sio kama unavyofikiria wewe.
Leta nitafuata mwenyewe. Naomba hiyo hela. Lete nitafuata mwenyewe kiberiti hicho. Alafu nje nilikuwa unakopa.
Serious? Ukisikia kuolewa ndio huko. Sawa. Sana wifi yangu. Naona leo umeamua kuja kunitembelea.
Asante wifi yangu.
Niambie za huko nyumbani.
Nzuri wifi yangu, mbona huonekani siku hizi, umekata mguu kuja kututembelea?
Wifi yangu. Yaani huo muda wa kuja huko nyumbani kuwasalimia na upata wapi? Au nautoa wapi? Maana mume wangu Martini hataki hata nitoke nje ya hili gate.
Sinaambie kaka naye amekuwa mkorofi kiasi hichi.
So hivyo tu wifi yangu. Yaani humu ndani maisha ya humu ndani. Hey. Yaani siku hizi kwenda dukani kununua kiberiti anaenda yeye. Sokoni sijui kununua mboga sijui nyanya anaenda yeye. Ah, huo muda wa kuja huko na utoa wapi? Sinaambia.
Kwa hiyo hata siku hizi kuigiza uigizi.
Yaani wifi yangu. Nakwambia dukani kununua kiberiti anaenda yeye. Sasa huko kuigiza mimi Irene nitoe hizi mbalika zangu eti naenda kuigiza huko. Unataka nije nifumuliwe? Ah? Yaani mimi kazi yangu ni kufua, kupika, kucheza na remote. Kwisha. Yaani bora hata ulivyokuja hivi uingie ndani upike tule.
Kwani anakuja saa ngapi?
Kazini, ila nadhani hii ndio mida yake ya kutoka kazini. Nikwambie.
Natosha.
Ila unakunywa maji. Unataka kunywa maji sasa hivi?
Yaani leo nina kiu ya hatari. Najua siku hazilingani mke wangu.
Kipindi chako bado hakijaanza.
Na nadhani muda bado. Siku ile uliniambia kuna jambo nataka kuniambia, ni jambo gani?
Oh. Hivi unajua
Ndio nafahamu. Kuna nini?
Sasa kuna watu, I mean kuna kampuni limeona kazi zangu za nyuma, wamependa sana uigizaji wangu, kwa hiyo wameniomba nifanye nao kazi kwa malipo, lakini
Usanii. Unasemaje? Au sijasikia vizuri?
nataka niigize. Kuna watu wanataka kufanya kazi na mimi, watanilipa pesa.
Pumbavu wewe. Kuigiza kitu gani? Umalaya tu huko, ni kwenda kushikwa shikwa na house ma producer, si ma director. Sitaki kusikia hiyo kitu, sawa? Hilo jambo sitaki kulisikia tena humu ndani.
Lakini mume wangu, sanaa ni kazi kama kazi zingine na zinatajirisha watu tu.
Hujanielewa, si ndio? Zinawatajirisha watu kitu gani? Uhuni tu. Hamna lolote huko. Nimekwambia sitaki kusikia hizo habari tena humu ndani. Sijui unanielewa vizuri?
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Mimi sitoenda, lakini naomba nikwambie kitu. Sanaa sio uhuni, mbali uhuni ni tabia ya mtu.
Kelele huko, kwanza ushaniuzi. Sasa sije nikasikia. Unaona sasa mke wangu ninavyokupenda. Unalalamikia mara nyingi sana kwamba sikutoi sehemu, sikupeleki sehemu nzuri, sikutoi out. Leo nimeamua nikufanyie surprise japo ni kidogo, ila nimeona nikulete hapa angalau ung'arishe macho.
Nashukuru sana mume wangu, yaani leo umefanya siku yangu niwe mwenye furaha.
Kweli?
Yaani si unajua nimezoea kuishi peke yangu mle ndani, wewe ukiwa umeenda kazini nabaki kuwa mpweke. At least leo umenileta maeneo haya. Nimependa.
Lakini unapaonaje? Pazuri eh?
Yeah, ni pazuri. Pametulia.
Nakupenda sana mke wangu. Na hilo nililitambua mapema kwamba unakuwa mkiwa sana, hasa mimi ninapokuwa kazini, wewe unabaki mkiwa sana nyumbani, tena unabaki peke yako. Unajua bwana, maisha haya mnapopendana na kuelewana ndio faraja na kuimarisha mahusiano katika familia. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu. Wewe ndo kila kitu kwangu.
Kweli, yaani hata siamini. Wewe mshenzi eh? Unamwangalia wewe unamjua?
Lakini mume wangu mimi sijamwangalia kwa nia mbaya na wala simjui.
Nimekuleta hapa kuangalia watu eh? Huyo ndo umekuja naye hapa. Nimekuja na wewe hapa unitazame mimi, sio kuangalia angalia wapita njia.
Siko ni mume wangu, kosa langu liko wapi eh?
Siku ya furaha kitu gani wakati unanivuruga wewe mwenyewe eh? Unamwangalia huyo, unamwangalia wa nini? Anakuhusu eh? Ndiye aliyekuleta hapa? Huyo ndo umetoka naye nyumbani kuja naye hapa. Ushanivuruga kwanza, tuondoke hapa. Naomba tuondoke.
Sasa tuende nyumbani wakati tumeagiza chakula na vinywaji.
Hakuna cha vinywaji tena, ushanizingua. Tuondoke twende nyumbani. Naomba twende nyumbani basi.
Lakini mume wangu unavyonifanyia.
Simama twende bwana. Fanya haraka. Samahani, samahani, nimekufananisha.
Sasa kaka vipi? Umemfananisha na nani?
Kufananisha na mke wangu, umevaa nguo zinafanana za mke wangu.
Kwani dukani ziliisha? Chao.
Dada, ndio maana nimesema unisamee bure, nisamee tu bure.
Mke wangu. Mke wangu.
Nisamee ndugu zangu.
Kitu gani hiki?
Si huyu kaka sijui amekuwa chizi huyu.
Bro, nishasema samahani. Ndio maana nimesema mnisamee bure, nimeshamwomba nisamee, samahani.
Hivi brother unakuja kurupukiaje kwanza mke wa mtu kwanza?
Jamaa, bro, ndio maana nimeomba samahani.
Mke wangu. Au kuna kitu gani kinachoendelea hapa?
Yaani kaka mimi hata simuelewi sijui ametokea wapi kwanza.
Brother.
Hapana, hapana, usifanye hivyo.
Brother.
Ni bahati mbaya rafiki yangu.
Hamna mume wangu, achana naye tu huyu.
Mbona uko mpumbavu?
Ametoka sijui wapi huyu naye.
Basi yaishe basi, ni bahati
We kaka vipi?
Mbona unakuja kurupukia mali za watu?
mbaya. Bahati mbaya, nisamee bure.
Ukiona kimegharamikiwa, yaani ukiona kinapendeza ndio kimegharamikiwa baba. Mali ya watu hii. Pumbavu wewe. Kwenda huko.
Mimi niko fresh tu yani, sijui wewe.
Za hapa kazini kwako.
Ah, zapa kazini kama unavyoziona tunamshukuru Mwenyezi Mungu tu.
Eh bana, nimeona nje nikusikilize maana uliniambia una mazungumzo na mimi.
Eti, okay, nimekuitia hapa sawa. Kuna jamaa mmoja jana alijichanganya, umeshaona? Nikataka nimfanyizie, afu katika kuuliza uliza nikaambiwa kama ni shemeji yako wewe.
Shemeji yangu? Shemeji yangu yupi huyo tena?
Yupo jamaa hivyo namuita Martini yeye.
Alikufanyia nini? Unajua nini mkorofi? Yaani neno dogo nataka liwe kubwa. Mimi na imani wewe ndo mkorofi kwa shemeji yangu. Alafu wewe na imani po siku utapigana na miti wewe, maana sio kwa ukorofi huo.
Yeye sema yani yule jamaa sijui anataka kuchanganyikiwa. Alinikuta niko na Salima barabarani. Anamshika mkono eti anamuita Ilini.
Unajua shemeji yangu yule anamchunga sana dadangu Irene. Mimi nina imani alimfananisha. Alisio Salma ndo dadangu sasa. Labda ndo maana akaja akanania akapaniki. Unaona? Msamee tu Blair shemeji yangu.
Shauri yake mwanamke achungu juu. Mwanamke anajichunga mwenyewe.
Ha? Kiukweli ndio hivyo. Sio yetu tuisha yani jizoelea kabisa. Tushamzoea shemeji, unaona? Tushamzoea. Yaani sometimes hadi namuonea dadangu aisee huruma yani. Unajua huruma? Anabana ile nyama yani, kinyama. Yaani hapo huwezi amini tu ukienda sasa hivi kwa sister. Hatoki ndani ya gate wala nini. Hata kiberiti anaenda anamnunulia mwenyewe. Yaani yule mwanamume muone vile. Mimi mwenyewe ni shemeji yangu lakini sikanyagi kwake. Yaani nikisikia yupo siendi. Eh.
Basi sawa. Lakini ndio hivyo.
Sasa mimi si nikuache nini au uendelee na jobu jobu nikapike nini? Si unaona muda wenyewe.
Basi sawa, wewe wasalimie walioko.
Aya sawa.
Basi ndakucheki mida basi.
Aya poa kasi.
Basi poa.
Odi. Wifi. Odi wifi.
Judy.
Pita.
Jamani, wifi yangu huyo.
Hey, wow.
Mambo poa, mambo poa mzima. Naona unazidi kunenepa tu wifi yangu. Ehe, naambia za huku utokako.
Kwema wifi yangu.
Nyumbani wazima?
Asante, nimepita huko sebuleni nimegonga gonga naona kimya.
Ah, nilikuwa huku chumbani nampasia nguo kakako. Si unajua tena kakako anavyopenda utanashati. Hawezi kuvaa nguo bila kupasi.